So nataka tuangalie mwaka kama unavyoitwa mwaka wa utele. Andika mwaka wa utele. Mwaka wa utele. The year of plenty. Utele ni plenty. Kiswahili kizuri tu. Mwaka wa utele. The year of plenty. Sasa huu ni mwaka wa utele kama ambavyo Mungu ameufunua. Na tunapata andiko letu la kusimama nalo kwa sababu kila ufunuo lazima uwe na andiko. Zaburi 65 mstari wa 11. Tusome wote. Umeuvika mwaka, amevika mwezi? Hapana. Amevika siku? Hapana. Amevika majuma mawili? Hapana. Ameuvika nini? Mwaka mzima. Neno mwaka maana yake mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka. Umeuvika mwaka taji ya wema wako. Mapito yako yadondoza unono. Ule unono ndo utele. Kwa hiyo zipo lugha mbalimbali ambazo zinafafanua utele, yani plenty. Kuna unono, lakini tukienda kwa Kiingereza tunapata maneno mengi zaidi. Kuna abundance, kuna overflow, yaandike ya mambo. Kuna overflow, kuna plenty yenyewe ambao ndo utele, kuna abundance, kuna overflow, multiplication, alafu kuna much fruit. Yote nitaonyesha maandiko yake. Much fruit. So maandiko yote ambayo yanataja hizi lugha na nyingine zinazofanana na hizo yanamaanisha utele. Lakini ipo lugha nyingine inaonyesha utele inaitwa thousands. Ni language fulani inaonyesha wingi, thousands. Kwa mfano angalia kitabu kile cha Kutoka 1:7. Na wana wa Israeli walikuwa na uzazi sana na kuongezeka, multiplication, they multiplied, na kuongezeka mno na kuzidi, increase, na kuzidi kuwa wengi, na wakaendelea na kuongezeka nguvu, na ile nchi ilikuwa imejawa na wao, overflow. So hapo unaona kuna lugha nyingi zinazowakilisha utele. Lakini angalia andiko jingine kwa haraka haraka. Yohana 15 mstari wa 4 hadi wa 5 na wa 7 ule hadi wa 8. Tuanze mstari wa 4. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kukaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika ninyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu na ninyi ni matawi. Akae ndani yangu mimi, akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mstari wa 7 na 8. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo nanyi mtatendewa. Hivyo utukufu wa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Nipe NIV tuangalie kitu fulani hapa. Anasema remain in me as I also remain in you. No branch can bear fruit by itself. It must remain in the vine. Neither can you bear fruit unless you remain in me. I am the vine, you are the branches. If you remain in me and I in you, you will bear much fruit. Much. Apart from me, you can do nothing. So, overflow, abundance, okay, unono utele, sometimes unawakilishwa na nini? Much fruit. Tell your neighbor, much fruit. Now, tuangalie andiko jingine. Hayo yote yanaelezea mambo ambayo utayapata katika huu mwaka. Tuangalie andiko jingine, Isaya 60:22. Mdogo atakuwa elfu na mnyonge atakuwa taifa hodari. Mimi ni Bwana nitayatimiza haya katika wakati wake, na wakati ndo huu.
Oh, yes.
New King James Version. A little one shall become 1,000, and a small one strong nation. I the Lord will hasten it in its time. Mimi Mungu nitatimiza katika wakati wake. Lakini mdogo atakuwa nini? Elfu, thousands. So hizi ni language zinazoonyesha utele. Yani neno thousands pale maana yake ni countless. Ameamua kutumia neno thousands. Hamtahesabika. Ili timize andiko amini unabii aliopewa Abraham, mtakuwa kama mchanga wa nini? Wa bahari. Zaburi 23 mstari wa 5. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Na ndio maana nimekuambia huu mwaka watakuwepo upande hawa. Hapo hapo waliko, hapo hapo.
Yes.
Ofisi hiyo hiyo.
Yes.
Familia hiyo hiyo.
Yes.
Mtaa huo huo.
Yes.
Nchi hiyo hiyo.
Yes.
Waandaa meza mbele yangu machoni masoviita. Hii ndio sababu hawajafa watesi wako. Angalia, Mungu anakuandalia meza ya harusi. Ukifungua macho ni yule shoga aliyesema haufiki, na wewe unamuuliza hapa ni wapi?
Yes.
Mungu atakapokupa kiti cha ubunge,
Yes. Hey.
unamwangalia yule anasema hutatoboa.
Yes.
Ukiwa unahutubia kwenye jukwaa, unamwona amekaa mbali kwa kujificha, unamuita jina, hapa ni wapi?
Yes. Yes.
Sema Mungu atawaleta mbele, maana utawaona.
Yes.
Nipe andiko langu zuri hilo. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika.
Kinafurika. Yes.
King James Version. You prepare a table before me. A table sio meza kama mnavyojua. Neno table maana yake sherehe. Ni lugha ambayo tunaitaga lugha ya picha. Maana inawakilisha kwenye meza panawekwa nini? Vinono. Kwenye meza ndo panawekwaga vitu tele. Kwenye meza ndipo wanaandaa kalamu, yani makulaji, manjumati, biriani. Naweka hapo. Bila kusahau kitimoto. You prepare a table before me in the presence of my enemies. I like that. You anoint my head with oil. My cup runs over. Niweke version nasema overflow. Pray this prayer. Say, oh God, the day you are blessing me, invite my enemies.
Oh God, the day you have blessed me, invite my enemies.
Nipe andiko tena, ha? You prepare a banquet. Neno banquet tunajua sherehe. Hakuna neno table pale. Kukuonyesha kwamba table inawakilisha sherehe. You prepare banquet for me while my enemies watch. Wakati maadui zangu wananiangalia, hakuna raha kama hiyo wewe.
Yes.
Rudisha, You anoint my head with oil. My cup overflows. My bank account overflows. Mazubil idiados.
I receive.
Kedekedosh kabaya.
I receive.
I want to tell you, kama ulikuwa unasubiri wakati gani, ni mwaka
Yes. Ooh.
huu. Mwaka una pande mbili. Wapo watu ndani ya Misri hiyo hiyo.
Yes.
Wapo ambao watakuwa wana watch. Ndani ya Misri maandiko yanasema wakati watu wanapigwa na mawe, mvua ya mawe, walikuwa wanawaangalia wenzao wamekunja nne. It will happen this year.
Oh yes.
Mwaka huu kutakuwa na shuhuda.
I receive.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Na mshukuru Mungu wa ajabu.
Yes.
Tulikuwa kwenye gari tukashangaa na samasoti, lakini tukagongana na gari jingine la kwetu, hakuna aliyeumia.
Yes. Yes. Yes.
Sasa shuhuda nyingi mno. Bwana Yesu asifiwe. Moto ulitokea ukaunguza kila kitu, lakini kwangu mimi, Bwana Yesu asifiwe, majambazi walivamia mtaa wakaingia kila nyumba, lakini yangu mimi,
Yes. Yes. Hawakuingia.
ili yatimie yaliyotokea Gosheni. Usisome Biblia kama historia, yaliyotokea yanatokea tena. Mwambie mwenzako ni mwaka wa Gosheni. Ndani ya Gosheni yanawapata wao, hayatupati sisi. Kwa nini Mungu kwenye mwaka huu wa Gosheni anatupatia vitu tele? Na labda nifafanue hivi vitu vitakavyotokea kabla sijaenda kwenye hizo sababu. Mwaka huu ni mwaka ambao naomba niweke msisitizo, maana nikihubiri hivi itakuwa kama vile ni sermon ya kawaida. Ngoja nje kwenye maisha halisi. Ni mwaka ambao usiogope kuanzisha kitu kidogo. Nani aniambie kwa nini? Kwa nini? Nani nipe jibu why? Nimesikia jibu zuri hapa. Bwana harusi.
Utele kidogo kitakuwa elfu.
Yes, wadogo watakuwa elfu.
Yes.
Jamani, ako kamtaji.
Yes.
Hawataki upande huu. Let me try here, let me try here.
Yes.
Hako hako kanini? Kamtaji.
Kamtaji.
Hako hako kakibanda.
Yes.
Anza.
Nacho.
Mdogo atakuwa elfu. Ndio mwaka. Ukiwa na milioni 20, akili kakuambia unaweza kujenga, wewe anza kununua tu sementi. Hawanielewi. Upande huu hawanielewi leo. Hatuhitaji kuwa navyo vyote. Sijui mnanielewa?
Yes.
Hatuhitaji kuwa na kila kitu ili tuanze.
Yes.
Usisahau mdogo atakuwa
elfu.
Wewe ukiwa na idea kwamba nataka nifanyeje?
Yes.
Nijenge.
Na una uwezo kuanza na mifuko 10 ya cement. Just buy. Biblia inasema hatua za mtu zaimarishwa na Bwana.
Oh yes.
So nataka watu fulani na sense, sio watu wanaokamata hii. Nataka watu fulani watakamata hii prophecy.
Yes.
Kidogo waanze nacho. Umekuwa ukitamani kwenda Uturuki, kwenda China, kuleta bidhaa.
Yes. Yes.
Na unasema nikienda hivi nitaleta bidhaa ndogo. Just start.
Oh yes.
Wewe nenda.
Yes.
Keti. So sitaki kusikia, oh, mimi nasubiri nini? Hicho kidogo. Start. Anza. Hawanielewi. Anza. Ni kitu gani kidogo? Yesu siku moja aliwaangalia wanafunzi wake, akagundua wana wasiwasi sana. Akawaambia neno zito mno. Unajua aliwaambiaje? Msiogope enyi kundi dogo, kwa maana Bwana ameona vema kuwapeni ufalme. Ni neno la encouragement lakini lenye prophecy ndani yake.
Yes.
Anasema msiogope enyi kundi dogo. Maana yake uoga wao ulikuwa umebezi kwenye we are few, we are not many. Na hata wewe unaweza kuangalia kaela kako, ukaangalia ka sehemu uliko nako, ukaangalia idadi yenu mko wangapi. Kuna jambo lenu halitaanza na watu 100. Oh, yeesh. Nasema kuna jambo ambalo utalifanya halitaanza na watu 10.
Yes.
Litaanza na wawili tu.
Yes.
So nataka kila mtu aanzishe. Lakini msisitizo mwingine nataka kuweka hapa. Kwa kuwa ni mwaka wa utele, msiache kufocus maeneo yafuatayo. La kwanza ni kwenye kilimo. Narudia kila mara, unaweza ukadili na kilimo aidha kwa kuwa mkulima moja kwa moja au kwa kuwa mnunuzi na muuzaji, vyovyote utakavyoweza. Nisikute mtu yoyote humu. Hapa ndo nitakuja kukosana na watu na nitawafukuza. Nisimkute mtu yoyote mwaka huu tunapofikia mwisho hausiki na chochote kinachoitwa kilimo, sitakuelewa. Naongea si utani, sitakuelewa. Kwa sababu kuna tofauti ya kulima kwa hobi na kulima kwa sababu kuna unabii umetamkwa. Hii sio swala la hobi, mimi siongei hobi hapa. Jihusishe na mambo ya mazao, kilimo, si kwa sababu ya hobi, ni kwa sababu ya unabii. Wakati COVID imetokea, watu walikuwa wanakaa nyumbani si kwa sababu ya hobi, ni kwa sababu ya wakati uliopo haukuruhusu kutembea ovyo. So kuna wakati unalazimika kufuata nyakati zilizoko. Najua kuna watu hawana hobi na vitu kama hivyo, but hii ni ya kwanza. Na kama utasikia mtu anakuambia mwaka huu utakuwa na njaa, that's a lie. Mwaka wenye njaa nishakwambia ni upi, but not this one. Acha uvivu. Tuna mashamba mengi nchi hii, tuna maeneo mengi nchi hii. Uzuri unaweza ukawa na mashamba bila hata kuyanunua kwa kukodi hela ndogo. So nataka kila mtu awe na hii. Either unalima moja kwa moja au wewe ni mtu wa kati unauza na kufanyaje. Kama utauza basi nunua, tunza. Namba 2, kama utaweza kuhusika na utalii, na ndio maana nina ujasiri kusema na narudia tena, uchumi wa Arusha mwaka huu hujawahi kuona. So if unaweza, kiweke kikampuni chako, utakiweka Zanzibar, utakiweka wapi, unakiweka hapa, utafuta kuona kicontrol vyovyote utakavyoweza. Make sure unahusika na utalii kwa namna moja ama nyingine. Kama huwezi kuanzisha kampuni haraka haraka because of time, nenda uungane na mtu mwenye kampuni, uwe shareholder wake, uwe business partner wake, uwe co-worker wake. Sio kusema sijakwambia. Tatu, this year hakikisha kile unachokifanya unatafuta connection yoyote nje ya nchi, kwa sababu kutakuwa na foreign currency itakayoingia hapa ya kutosha. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza ku make a lot of money kama una international connection. Hata maandiko yanakataa katika kitabu kile cha Ecclesiastes, katika version ya nadhani ni Good News, inasema invest in foreign trade. So make sure unapata connection yote. Anza tu na connection. Hata kama hujui cha kufanya, make sure una connection. Invest your money in foreign trade and one of these days you will make a profit. So hakikisha unakuwa na connection ambayo, anza na connection ambayo itakupa kuinvest. Either huyo mtu ainvest kwako au wewe invest kule, lakini pawepo na kitu ambapo kuna international exchange. Sababu ya kuwa na hivi vitu tele ni nini? Zipo sababu nyingi, mimi nimekuandalia mbili.
Sababu ya kuwa na hivi vitu tele ni nini? Kwani Mungu akupe vitu katika utele, uwe na afya tele, uwe si na nini tele, tele. Why? Ya kwanza, Mungu anataka uwe na vitu tele ili siku zote always uwe tayari kuwajali na kuwafanyia ukarimu wengine. So unapopata, jua hiyo, uwe tayari kujali na kuwafanyia ukarimu watu wengine. Mungu hakufanyii haya kwa ajili yako tu. Mungu anakufanyia haya kwa ajili ya wengine. Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 8. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Ndo primary reason why Mungu anakupa utele. NIV. And God is able to bless you abundantly, so that in all things, at all times, having all that you need, you have all that you need. You will abound in every good work. Nipe version inasema plenty. And God will generously provide all you need. Then you will always have everything you need and plenty left over to share with others. Kwamba una kila kitu mpaka yanabaki mengi, ndio inaitwa overflows. Plenty. Ili weje ushare na wengine. Nyanyua mkono kwa nguvu, sema kwa nguvu, Baba, najua mwaka huu unaenda kunibariki kwa wingi, lakini lengo ni share na wengine.
Unaenda kunibariki kwa wingi.
Ya pili, lengo la utele ni ili ulitukuze jina la Bwana. Yoeli 2:26. Nanyi mtakula chakula tele, plenty, si ndio? Nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatayari kamwe. New King James Version. You shall eat in plenty and be satisfied and praise the name of the Lord your God, who has dealt wondrously with you, and my people shall never be put to shame. Now, wanachokizungumza hapa, nitaonyesha kitu cha ajabu pale. Now, tusome wote 1 2 3. You shall and be satisfied. Stop there. Now usitoe andiko. Stop there. Maana yake you shall eat in plenty. Kwa wale ambao mnajua alama ya koma. Kwa wale mnaojua alama ya mkato au koma, maana yake inafafanua cha kwanza na cha pili. Sentence haijakamilika. Inaweka uhusiano kati ya sentence ya kwanza na ya pili. Now, hii sentence ikamilike, unaangalia ile part B. You shall eat in plenty and be satisfied. Hapa inatoa reason why uwe na plenty. Reason uwe na plenty, part B, and praise the name of the Lord your God. Hapa naomba niongee ukweli. Baadhi ya watu kumwabudu Mungu inakuwa ngumu, si kwa sababu hawapendi, ni kwa sababu mtu kalala njaa. How come aimbe? Wapo mnao ndugu wengi unawaforce, twende church, twende church, twende church. Stress kwanza, stress. Ndio Biblia inasema utamkumbuka Bwana Mungu wako, kwa maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake aliowapia baba zako hata hii leo. So huu sio mwaka wa wewe kupata afu usimkumbuke Mungu. Mungu anashukuriwa kwa namna nyingi. Anashukuriwa kwa maneno yako, anashukuriwa kwa nyimbo, lakini anashukuriwa kwa matendo. Huu ni mwaka ambao tunategemea watu mje hapa madhabahuni kusema kwa milioni 400 nilizopata, milioni 50 ni za ujenzi. Wewe uliyepiga vigelegele hicho sio kigelegele cha kawaida. Kuna imani ndani yake, na hiyo hela ikuloketi kwa jina la Yesu aliye hai.
Yes. Yes. Yes.
Nyanyua mikono miwili, sema haleluya.
Hallelujah.
Kama umenielewa leo na unasema huu ni mwaka wangu wa kupokea utele, nyanyua mikono miwili juu, sema amen na makofi mengi sana.
Amen.
Tena. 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 Wada wale walio nje nione. Hata walio nje niwaone wakisema amen. Sema napokea. Napokea utele.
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 Sema amen.
Amen.
Sema amen. Sema amen.
Amen.
Mpe mwenzako high five, mwambie napokea utele.
Amen.
Napokea utele. Kila kitu double double. Kila kitu kinaongezeka.
Napokea maongezeko. Inua mikono yako miwili tena juu, sema amen.
Amen.
Amen.